إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha katika kitabu chake kuwa kila anachokifanya mwanadamu katika taat, iwe ni katika faraidh ama iwe katika sunan, basi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala amali kama zile za khairi atazipata mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akibainisha na kuonyesha katika hadith ambazo zinaonyesha hirsi ya masahaba na pupa ya masahaba katika mambo ya khairi radhiyallahu anhum, wakiwa wana pupa ya kuulizia mambo ya khairi ili waweze kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo kama hayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawabainishia masahaba wake katika kila khairi, katika faraid na pia katika nawafil. An Abi Amr wa qila Abi Amrata Sufyan bin Abdullah al-Thaqafi radiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah qul li fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak. Qala sallallahu alayhi wasallam qul amantu billahi thumma istaqim. Rawahu Muslim. Ibadallah, hadithi aliyopokea sahabiyu aljalil Abi Amr, na ikapokelewa kwa Abi Amra Abdullah Sufyan bin Abdullah Al-Thaqafi radhiyallahu anhu, amemuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak, ewe Mtume Allah, niambie katika Uislamu maneno ambayo sitamuulizia kuhusiana na maneno kama hayo mtu mwingine, maana nielezee katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekutumiliza nayo kuubainishia umma wako. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akambainishia sahabiyul jalil radhiyallahu anhu na kumwambia, qul, sema, amantu billahi thumma istaqim. Qul amantu billah, sema nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, thumma istaqim, kisha simama katika njia sawa. Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akambainishia mambo mawili muhimu ambayo lao kama mja atashikamana nayo basi itakuwa ni sababu ya yeye kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Qul amantu billah, al-ikhlas, sema nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo inaonyesha Juu ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na katika kila a'mal ambayo mja anakusudia kujikurubisha nao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma istaqim, almutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu unapomwamini Allah subhanahu wa ta'ala basi utamwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, na athari yake ni kuwa utafanya kama alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-ikhlas wal-mutabaa, ambao ni mambo mawili ambao amali ya mja haikubaliwi mbele Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa mambo haya mawili: kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya amali salih, na kufanya amali njema, ambazo amali njema ndani yake kuna mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akambainishia sahaba wake huyu kuwa amwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kisha asimame katika mstari wa sawasawa kwa kutekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam kuwafikishia umma wake alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam, sahabi mwingine akimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, rawa Muslim an Abi Abdullah Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu qala anna rajulan sa'ala Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam faqala ara'aita idha sallaytu al-maktubat wa sumtu Ramadan wa ahlaltu al-halal wa harramtu al-haram wa lam azid ala dhalika shay'an aadkhulu al-jannah? Qala sallallahu alayhi wasallam na'am. Hadithi aliyopokea sahabiul jalil Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu, sema mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, araaita idha sallaitu al-maktubat, waonaje nitakaposwali sala za faradhi? Akasali as-salawatul khams, sala tano za faradhi. Wasumtu Ramadhan, nikafunga mwezi wa Ramadhan ambao ni mwezi wa faradhi, akafunga fardhi ya shahr Ramadhan. Wasumtu Ramadhan wa ahlaltu alhalal wa haramtu alharam, nikaihalalisha halali na nikaiharamisha haram. Aadkhulu aljanna, je, nikifanya hivyo nikahalalisha ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekihalalisha, fa'altuhu mu'taqidan hilla, nikawa nalifanya hali ya kuwa naitakidi kuwa jambo hili ni halali. Wa haramtu alharam ijtanabtuhu, nikawa naharamisha haramu, nikawa najiepusha na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake amekikataza. Walam azid ala dhalika shay'an aadkhulu aljanna, na nisizidishe katika hao chochote, bimaana aswali sala za faradhi na afunge saumu ya sunna na halalishe kile ambacho ni halali na haramishe kile ambacho ni haramu. Je, nitaingia peponi nisipozidisha chochote katika hayo? Qala sallallahu alayhi wasallam na'am. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ndiyo, utakapofanya hayo basi kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala atakuingiza katika pepo yake. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa katika hadithi hizi mbili amewabainishia masahaba hao wawili juu ya misingi mikubwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, msingi al-ikhlas wal mutabaa, na pia akambainishia faraid ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezifaradhisha kwa umma wake, na pia na masala yanayofungamana ahkam za halali na haram, mambo ambayo ni halal na mambo ambayo ni haram katika kula na kunywa na mambo mengineyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia na kuwaumbia na kuwajalia mambo kama hayo waja wake wawe ni wenye kujikurubisha kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, an Abdullah bin Busr radiyallahu anhu qala أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل فقال: يا رسول الله، إن شرائع الإسلام قد كثرت علينا، فباب نتمسك به جامع. قال صلى الله عليه وسلم: La yazalu lisanuka ratban min dhikrillah. Kharajahu al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Ibadallah, katika hadithi aliyopokea Abdullah bin Busrin radhiyallahu anhu anasema mtu mmoja katika masahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumwambia, in ya Rasulullah, ewe Mtume Allah, inna shara'i'a al-Islam qad kathurat alaina, hakika ahkam ibada katika dini ya Uislamu zimekuwa nyingi, akikusudia ibada za sunna an-nawafil, kwa sababu haya ndiyo mambo ya ziada ambayo mja humshinda Muislamu mwenzake katika yale ya faradhi. Baada ya kutekeleza ibada za faradhi, kuna mambo ya sunna ambayo kila mtu Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia kwa kadri ya nafasi yake na hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Sahabiyul Jalil akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume Allah, inna shara'i'al Islam, hakika ibada katika dini ya Uislamu, ibada za sunna, qad kathurat alaina, zimekuwa nyingi, ibada za sunna ni nyingi, na yeyote ambaye atasoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuzisoma ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ataelewa maana ya sahabi kama huyu radhiallahu anhu kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo kama haya, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza ibadati za nafila nyingi ambazo lau kama mja atashikamana nazo ama sehemu yake, basi itakuwa ni sababu ya yeye kuongoka hapa duniani na kesho akhira. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuambiwa na sahabi, ibada za sunna zimekuwa nyingi, inakuwa ni vigumu kwetu sisi kuzitekeleza zote kwa pamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha sahabi akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fababun natamassaku bihi jami', akamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam amwelekeze katika ibada za sunna ambazo lau kama atashikamana nazo basi atajishindia ajiri kubwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, usiache ulimi wako kuwa na unyevu unyevu kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake kithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni na kila wakati huo unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu jambo hili la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na ajiri kubwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, sabaqa almufarridun faqalu ya Rasul Allah wa man almufarridun ya Rasul Allah, ni kina nani hao mufarridun? Qala adh-dhakiruna Allah kathiran wadh-dhakirat, wametangulia mbele na ajiri nyingi mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Akataja na kubainisha kuwa ni wale wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa sana katika wanaume na wanawake. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelekeza sahabi kama huyu ambao ni maelekezo kwa umma wake kuwa usiache ulimi wake kuwa majimaji na unyevu unyevu kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Kwa hiyo haya ni yale ambao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakipupia kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khairat na taat, bali katika hadith ambao amepokea as-sahabi al-jalil Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu, an Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu qala inna nasan min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qalu lin-nabi sallallahu alayhi wasallam ya rasul Allah dhahaba ahlu ad-duthuri bil-ujur yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bifuduli amwalihim. Alhadith, hadith ndefu ambayo amepokea as-sahabi al-jalil Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu, nasema kuna watu katika masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, dhahaba ahlu ad-duthuri bil ujuri, Wenye mali wameenda na fadhila kubwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa was'a katika dunia, katika mali zao, wameenda na kujishindia ajiri kubwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala, wamefuzu na kufaidi ajiri kubwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Dhahaba ahlu duthuri bilwujur. Kwa nini? Yusalluna kama nusalli, wao wanaswali kama tunavyoswali, wayasumuna kama nasumu, na wanafunga kama tunavyofunga, watasaddaquna bifudhuli amwalihim, lakini wao wanatoa sadaka kwa ziada ya mali zao. Allah subhanahu wa ta'ala amewapa nafasi na fadla ya kuwapa mali na kuwa wao wanatoa sadaka kwa wingi, kwa hiyo wanatushinda katika khairat. Kwa hiyo wakamwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam awaelekeze katika mambo ambayo watayafanya itakuwa ni sababu ya wao kuwashinda hawa masahaba wenzao ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mali. Faqala sallallahu alayhi wasallam, awalaysa qad ja'ala Allah ma tatasaddaquna bihi, hivi Allah subhanahu wa ta'ala hakujalia mambo ambayo mtatolea sadaka kwa mambo kama hayo? Inna likulli tasbihatin sadaqa wa kulli takbiratin sadaqa wa kulli tahlilatin wa kulli tahmidatin sadaqa wa kulli tahlilatin sadaqa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, hakika katika kila tasbih kuna sadaqa. Muislamu kusema subhanallah ni sadaqa, maana ni ibada. Allahu akbar ni sadaqa, alhamdulillah ni sadaqa, la ilaha illa Allah ni sadaqa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amrin bin ma'ruf sadaqa, na kuamrisha mema ni sadaqa. Wa nahyin 'anil munkarin sadaqa, na pia kukataza maovu ni sadaqa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja wa fi budhi ahadikum sadaqa, na pale Muislamu wanapokutana wanandoa basi pia ni sadaqa. Masahaba akashangaa na jambo kama hili, faqalu ya Rasulullah, ayati ahaduna shahwatahu fatakunu alayhi fiha ajrun, hivi mtu atatekeleza matamanio yake na akawa anapata ajri? Faqala sallallahu alayhi wasallam, araaitum law wada'aha fi haram akana alayhi wizrun, je, muonaje lau kama kitendo kama hiki angekifanya katika haram angepata madhambi? Fakadhalika idha wada'aha fi halal kana lahu ajrun, vile vile pia akikifanya kitendo hiki katika halal, katika ndoa sahihi, basi anakuwa anapata ajiri mbele Allah subhanahu wa ta'ala, ni sadaka kwake yeye mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wa Mtume sallallahu alayhi wasallam akatekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwabainishia umma wake katika mambo ya faradhi ambayo ni ya lazima, ambayo ni msingi katika dini yao, na pia akawaamrisha na kuelekeza katika mambo ambayo ni ya sunna na mustahabbat ambayo ataweza kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujishindia ajiri mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, tunatakiwa ndugu zangu Waislamu tushikamane na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na tuzisome ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufahamu ni faraidhi zipi ambazo Uislamu umetufaradhishia na mambo gani ambayo ni mustahabbat, mambo ya sunna, ili tuweze kujikurubisha kwa mambo kama hayo kwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala na kujishindia ajiri kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyokuwa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakipupia katika mambo ya kheri, bali wakishindana katika hayo. Dhahaba ahlu duthuri bilujur, wakamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa wale wenye mali watasaddaquna bifudhuli amwalihim, lakini wao wanatoa sadaka kwa ziada ya mali zao, mali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha kwa wao, ikawa wanaitumia katika kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, natakiwa tuyajue mafunzo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kila Muislamu awe na nasibu katika ibada za sunna ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezifundisha katika sehemu mbalimbali na katika nyakati mbalimbali. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu.